Heri kwamba kumweka hata kumhifadhi, make alikuwa hataki kumlea. Heri angemweka tu nyumba ya mtu ambayo wale wenye nyumba wangeamka wangemkuta yuko hai, nadhani angepata huduma nzuri, lakini kwa hapa Sadampo sio mahali husika.
Ndo nikasema hebu mgeuze, kumgeuza hivi akakafunua, kalikuwa na blouse kama kamefunikwa hivi, tukakafunua ile blouse, tukasema kageuza, kama amekageuza hivi, kakawa kanaonekana kale katoto ni kakike. Basi tukawa tunaita watu, tunapigiana simu, watu ndo wakawa wamekuja wengi, wakawa wamejaa, lakini hata hatuelewi ni wa wapi, sijui.
Na tena haiwezekani labda ametoka sijui Chang'ombe au Kipondoda au wapi, ni mazingira haya haya. Sawa ndugu zangu, tutatoa ushirikiano, tutatoa ushirikiano, mtatoa ushirikiano, mtatoa ushirikiano. Naomba tushirikiane ndugu zangu, asanteni.
Mnamo mida ya saa 7 kasoro mpaka 7 kamili tumepokea mwili wa kitoto kichanga ambacho tayari kimeshafariki, kimeletwa hapa na polisi. Kwa hiyo taratibu za kumchunguza ule mwili kama za kitabibu zimeshafanyika na ni mwili ambao inaonyesha kwamba umekufa ndani ya masaa 24 toka kifo kilipotokea. Kwa hiyo tumeshampokea, yupo, tunasubiri taratibu zingine za kipolisi na uchunguzi mwingine uendelee. Umri wake ni mtoto ambaye ameshakomaa na yawezekana akawa ndani ya masaa 48 kwa sababu bado kuna zile dalili za mwanzo za uchanga.